Subscribe Zumba TV.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ufuatao ni muongozo kwa kifupi kabisa kwa ajili ya kuendesha mashindano yetu haya ya leo. Bila shaka Qurani inaposomwa ina vigezo vya usomaji wake katika kuanza, kuendelea, kusimama na kuanza upya. Kwa hiyo katika mashindano yetu haya vitu vya namna tatu vitatazamwa kwa ukaribu zaidi. Kwanza ni hifdhi ya kijana, kiasi gani amehifadhi. Pili, ahkam, anasoma kwa kuzifahamu na kuzifanyia tatbiq, yani implementation, kuzifanyia kazi. Na tatu ni upande wa sauti, vipi kijana anatumia sauti yake naturally Mwenyezi Mungu aliyompa bila ya kujikamua wala bila kujilazimisha kwenda katika naghma au mwendo fulani. Katika mashindano yetu haya, kila kijana mmoja atakapopanda katika kiti cha maswala anakuwa na alama 100. Anakuwa na alama ama maksi 100. Alama hizi kama tulivyosema zitagawiwa katika mafungu matatu. Kwanza, upande wa hifdhi ambapo utakuwa na alama 60. Upande wa hifdhi alama 60, na ni kwa sababu haya ni mashindano ya tahfidh al-Quran. Kwa hiyo hifdhi imekuwa na alama nyingi zaidi. Alama hizi zitatazamwa katika vipengele 9 vifuatavyo. Kijana akikosea au kuruka aya atatajiwa mara ya kwanza. Akishindwa kuendelea atatajiwa mara ya pili. Akishindwa mara ya tatu atakuwa swala zima amelikosa. Pili, kijana akikosea kwa kuruka neno, amesoma neno zima ameliruka, amekwenda neno la pili yake, hapa atakatwa alama 2. Kwa mfano tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira, akasema liyakuna nadhira, akaacha neno zima ala alamina, atarudishwa na atakatwa alama 2. Tatu, msomaji akikatwa zaidi ya mara tatu mwanzo wa swala atakuwa amekosa swala moja. Yaani jaji akimsomea mara ya kwanza akasema rudia, mara ya pili akasema rudia, akisomewa mara tatu swala zima atakuwa amelikosa. Nne, msomaji akikosea kibwagizo. Kibwagizo ni mwisho wa aya. Akikosea kwa mfano wakana Allahu aliman hakima, akasema wakana Allahu azizan hakima, ni sawa sifa za Mwenyezi Mungu, lakini amekosea, kwa hivyo atakatwa alama 2. Tano, msomaji akikosea alama dhamiri. Alama dhamiri yani kwa mfano he wallahi innahu kana aliman hakima, akasema innaha, atakosea vile, atakuwa amekosea na hivyo atakatwa alama 1. Sita, msomaji akikosea shakli, kwa maana kwamba shadda, fatha au dhamma, atatajiwa na atakatwa alama 1 kwa kila atakapokosea. Inna Allaha, akasema inna Allahu, atakuwa amekatwa alama 1. Saba, msomaji akipunguza au kuongeza herufi, innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum ajrun ghairu mamnun, akasema falahum, ameongeza fe, atakatwa alama 1. Nane, msomaji akikariri, akirudia aya, kila takriri, yani kila urudiaji wa aya anakatwa alama 1. Tisa, msomaji akisita kisito kilicho wazi kabisa kwamba anajaribu kurecall na kuvuta na kufahamu aya, atakatwa alama 2 ikiwa hakukumbuka. Akikumbushwa atakatwa alama 1. Huu ni upande wa hifdhi. Ama upande wa ahkam, kijana hagongewi lakini atakatwa alama. Kwanza, nukta ya kwanza, ahkami nuni sakin wa tanwin ni ahkam, ni hukumu maarufu sana, kila msomaji anazifahamu hizi. Akikosea atakatwa alama 1 bila ya kugongewa. Mbili, msomaji anapokosea madda, madda ziko nyingi, Maddul wasli, maddul lin, akizibadilisha au akifanya tafrit akavuta zaidi au akafanya taksiri, atakatwa alama moja bila ya kugongewa. Tatu, msomaji akikosea re, kuna re nzito na kuna re nyepesi. Atapokosea moja katika hizi atakatwa alama moja bila ya kugongewa. Nne, msomaji akipoteza makhariji alhuruf wa sifatuha, namna ya utamkaji, the pronunciation, lafdhi yake, dhali akasema dhadi, dhadi akasema dhe, ve akasema ze, hapa atakatwa alama moja bila ya kugongewa. Na tano, msomaji akikosea alwaqfu walibtida, wapi anaanza wapi anasimama. Ataposimama pahala ambapo hapapai kusimama atakatwa alama moja, na akianza pahala ambapo hapafai kuanzwa atakata alama moja bila ya kugongewa. Sehemu ya tatu ni sehemu ya sauti. Sauti, msomaji anatakiwa achunge muraati sauti, aende katika sauti moja. Akiruka katika swali la kwanza sauti fulani, swali la pili sauti fulani, atakatwa alama bila ya kugongewa. Kwa hiyo upande wa hifdhi alama 60, upande wa ahkami alama 30 na alama 35, na upande wa sauti ni alama 5 tu. Sasa nichukue fursa hii kuiarifisha na kupresent kwenu meza ya majaji kama ambavyo mnaiona iko mbele yenu. Upande wangu wa kulia mwanzo kabisa ni Ustadh Akram Asa. Ustadh Akram Asa kazi yake ni kuangalia kompyuta namna gani inafanya kazi na kurekebisha penye tatizo. Wa pili yake ni Ustadh Abdul Malik Ramadhan, yeye kazi yake ni kutoa masuala. Mtu wa tatu ni Ustadh Hashim Madenge, vile vile kazi yake ni kutoa masuala. Mtu wa nne na Ustadh Ali Asa. Ali Asa ataangalia upande wa ahkam, ahkam at-tajwid. Mtu wa tano ambaye ni Ustadh Omar Muhia, yeye ataangalia upande wa hifdhi. Na mtu wa kwanza kabisa upande wangu wa kulia ni Ustadh Muhammad Khalifa, yeye anaangalia mulahadhati, dondoo, namna gani kijana yule anavyotiririka katika usomaji wake. Upande wangu wa kushoto, mtu wa kwanza kabisa ni Ustadh Rashid Hussein, yeye ataangalia upande wa ahkam. Mtu wa pili yake ni Ustadh Saleh Mkagile, ataangalia upande wa hifdhi. Na mtu wa tatu Sheikh Hassan Ahmad Katungunya, yeye ataangalia mulahadhati, yani ufuatiliaji na wa mtiririko wa kijana anaposoma. Na upande wangu wa kushoto kabisa mtu wa kwanza ni Ustadh Abdullah Muhammad, yeye atakuwa katika idara nzima, na mimi Abdullah Muhammad Al-Mindhiri ndio jaji kiongozi wa mashindano haya. Wa hadha, tunataka tuanze inshallah jambo letu biidhnillahi taala. Shukran.
Subscribe Zumba TV.